Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni Said Pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Said Up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.
Kitu kilichonileta hapa sana sana, kitu kilichonileta mimi hapa sana sana, nimefurahishwa na Mheshimiwa Magufuli kwa kazi nzuri anazozifanya, nampa hongera sana. Lakini kwa sababu mimi sina kitu cha kumpa na wala sina uwezo hata wa kwenda kumshika mkono, mimi nimeona nije hapa nitoe zawadi kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Kama ulivyoona, nimetoa dustbin kwa ajili ya matumizi ya ofisi, nimetoa chupa kwa ajili ya matumizi ya ofisi, na vile vile nimewapongeza watumishi wanaofanya kazi hapa. Hasa ndio kilichonileta mimi, nimekuja kumuunga Rais Magufuli kwa ajili ya watumishi wake hapa, wanafanya kazi nzuri, yeye mwenyewe anafanya kazi nzuri. Sisi kule Mwanza kule ametutengenezea barabara za lami, ukifika Mwanza wewe mwenyewe utafurahi. Kwa hiyo sasa mimi nikaona kwamba kama Vunja Bei nije nimuunge mkono. Na sio kwamba nimekuja tu hapa kwa sababu ni ofisi ya CCM, hapana. Nimeenda sehemu nyingi, nimeenda Muhimbili. Lengo la kwenda Muhimbili vile vile ni kwenda kumuunga rais wetu Magufuli. Nimeenda pale kwa sababu Magufuli mara kwanza tu alipoingia tu kwenye urais, kitu cha kwanza alienda Muhimbili kuangalia. Na mimi kama mjasiriamali nikaona kwamba sina uwezo wa kwenda kumshika mkono, lakini uwezo wangu niende nikawapatie zawadi pale Muhimbili. Niliwapa vifaa kama nilivyotoa hapa, nilitoa dustbin, nilitoa na vyombo vingine vya matumizi yao ya ofisini. Kwa hiyo nikatoka hapo nikaenda shuleni. Kwenye mashule nimeenda nimetoa masufuria kwa ajili ya kupikia wanafunzi. Basi na jeshi la polisi juzi nilikuwa hapo, nilienda kupongeza askari, nikawapa zawadi. Na leo ndio maana umeniona hapa.
Watu wanapokuona unafanya biashara hii, kwa mfano unavunja bei, unamuuzia mtu nguo, wanachanganyikiwa, labda kuna faida unapata na unalipa kodi.
Mimi tusifike mbali, mashine hii hapa. Mimi nalipa kodi, mashine yangu hii hapa kama unavyoiona. Kwa hiyo lazima ufanye kazi. Kama umeamua kuja kupongeza kama hapa, lazima ulipe kodi. Umenielewa? Na kodi sio kwamba ni faida tu ya nani, ni faida yote, sisi wote. Kwa sababu ukilipa kodi, hospitali zitanunua madawa, tutajengewa mabarabara. Kama sasa hivi kuna barabara ya reli. Umenielewa? Kwa ajili ya kodi za wananchi. Umenielewa ndugu yangu? Kwa hiyo vitu kama vile lazima tufanye.
Asante.
Labda mazingira ya ufanyaji biashara kwa ujumla hapa nchini sasa hivi, nyinyi wafanya biashara mnayaonaje sasa, na wito wako labda kwa serikali kama mfanya biashara,
Unasema
Mazingira ya kufanya biashara.
mazingira ya ufanyaji biashara kwa nyinyi wafanya biashara yakoje, na wito wako kwa serikali, kwa sababu baadhi ya wafanya biashara tunaona wanalalamika kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo zipo.
changamoto nyingi zipo, labda niseme tu upande wa TRA. Upande wa TRA unaweza akafika labda ofisa wa TRA akakukuta labda unauza, umenielewa? Akaangalia mfano mauzo yako kwenye nani, akiona umeuza labda hela nyingi sana, yeye anaona umepata hela nyingi sana, anakwambia kodi unayolipa labda ni ndogo. Na ndio maana unaona wafanyabiashara wengi wanafanya nini? Wanalalamika. Umenielewa? Kwa sababu mtu mwingine, na mimi nawatolea tu mfano, unaweza ukauza jiko la gesi kama hili, labda umeuza 100,000, lakini siku moja bahati nzuri Mungu akakubariki ukauza labda majiko 10. Umenielewa? Si umeuza milioni. Sasa yeye anaweza akakuchukulia kwamba kila siku unauza labda milioni 1. Umenielewa?
Hata kama ukimwambia kwamba hii inatoa matumizi nini, anashindwa kukuelewa. Ndio maana unakuta wafanyabiashara wengine anaamua kufanya nini? Kufunga duka. Ndio vitu kama vile vina nani.
Wito wako nini sasa kwa watendaji na serikali kwa ujumla sasa?
Wito wangu mimi tu kwamba labda watu wa TRA wawe wanasikiliza pande zote. Msikilize mteja wake anataka nini. Umenielewa? Asikimbilie tu kuona kwamba kwa sababu labda ameona kwenye karatasi yake au kwenye risiti kama hii. Kwa sababu mfano akija mtu wa TRA atataka umeuza ngapi leo kiasi fulani, ataangalia kwenye risiti kama nilivyotoa risiti leo hapa. Ataangalia kwenye risiti umetoa ngapi. Sasa ndio anakupigia mahesabu kwamba labda ni faida. Hata ukimwambia kwamba mimi faida yangu ni ndogo, anaweza saa nyingine asikuelewe. Kwa hiyo lazima tu akukadirie, na ndio hicho kitu kinacho nani. Kwa hiyo labda tu waelewe kwamba mteja mlipa kodi anapokuwa anajieleza au anamsikiliza, unakuta mtu mwingine, mtu wa TRA ukimueleza kitu kama hicho anakuwa mkali. Umeelewa? Inabidi sasa ufuate vile anavyotaka, utafanyaje?
Langu ninaitwa Mwalimu Queen Mwashinga Mlozi, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania. Kwanza kabisa ninaomba nichukue nafasi hii kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi kumshukuru sana mfanyabiashara wetu wa leo ambaye kwa jina anajulikana kwa Bwana Shija, lakini pia kwa jina tulilomzoea anaitwa Vunja Bei. Vunja Bei amekuja kufanya biashara na watumishi wa chama ambao kwanza ametoa motisha, yani amepromoti biashara yake na kujitangaza kwamba yeye anafanya nini katika mkoa wetu au jiji letu la Dodoma. Mimi nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumpongeza Bwana Shija kwa kutumia fursa ya kuhakikisha kwamba anakuja kufanya biashara makao makuu ya nchi. Sasa niwaombe pamoja na wafanyabiashara wengine kutoka nje ya nchi, kutoka ndani ya nchi, niwakaribishe jiji la Dodoma, kwa sababu Dodoma kuna fursa nyingi, kuna maeneo mengi, kuna biashara, kwa sababu sasa hivi kila kitu ni Dodoma tu. Lakini pia mji wetu wa Dodoma umepambwa kwa miundombinu, kuna barabara, lakini sasa hivi kuna reli ambayo reli ya kisasa ya mwendo kasi inayoanzia Dar es Salaam mpaka huku Dodoma. Kama mlivyosikia kwamba awamu ya kwanza imeshakamilika karibu 98%. Sasa awamu ya pili itaishia Muhuma, lakini baadaye itaendelea kwenda mikoa mingine nje ya Dodoma. Niwaombe pia wafanyabiashara watumie fursa hii kwa sababu wao katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ni watu ambao tunawasapoti sana, kwa sababu pia miongoni mwao wanakuwa ni wawekezaji wazuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda vizuri, hasa tulipokuwa tumefikia tumesema tumefikia uchumi wa kati. Uchumi wa kati kumbe hautoshi, lazima pia tufikie uchumi wa juu. Sasa ni kwa namna gani? Ni kushirikiana sasa kati ya wafanyabiashara pamoja na serikali pamoja na wadau wengine kuhakikisha kwamba tunaendeleza hizi biashara kwa ajili ya uchumi wa kati wa nchi yetu. Lakini pia kama nilivyosema ni kwamba huyu ndugu yetu Bwana Shija Vunja Bei, yeye pamoja na promotion anayoifanya, pamoja na bidhaa anazouza, lakini kikubwa anatoa risiti. Na kama mmefikia kwamba rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amehamasisha sana kwamba yule mwananchi wa kawaida ambaye ananunua bidhaa dukani ni lazima aombe risiti, lakini pia na wale wanaouza ni lazima watoe risiti ili kuhakikisha kwamba kodi ya nchi inakusanywa vizuri. Ninaomba niendelee kuzungumza kwamba kama mlivyosikia TRA imekusanya kwa kiasi kikubwa mpaka kufikia mwaka jana Disemba karibu trilioni 2. Sio kitu kidogo. Trilioni 2 ni kitu kikubwa, lakini mwananchi wa kawaida, mtu yeyote anayenisikia, mwanamke mwenzangu, mwananchi wa kawaida, awe ni mama, awe ni baba, awe ni kijana, tuweze kuhamasishana hasa katika swala zima la kuhakikisha kwamba yeyote anayenunua bidhaa anadai risiti, lakini mfanyabiashara yoyote anatoa risiti. Ndugu zangu, ninaomba pia Nimalize kwa kuwatakia kila la heri katika mwaka wa 2021, kwa sababu sasa tunaelekea katika maadhimisho ya miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi, wanachama kwa ujumla wenu, niwaombe katika kipindi hiki tushirikiane, hasa katika masuala mazima ya kuhakikisha kwamba tunakiimarisha chama chetu, tunawaimarisha wanachama pamoja na kuhakikisha kwamba